Majina naitwa Diklas Kefa, natokea Singida. Nilisafiri kutoka Singida mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na Master Mfaume, na kwa bahati nzuri nikaonana naye kama nilivyotangulia kueleza awali. Kwa ajili ya mchezo wa Kung Fu ili kuweka mwili wangu sawa. Ni kweli mwili wangu haukuwa sawa kwa sababu nilikuwa sijui chochote, lakini kutokana na uzito niliokuwa nao, uzito wa kila kitu, uzito wa kiakili, uzito wa kimwili, uzito wa kivitendo, lakini namshukuru Mungu mwalimu alianza na mimi tangu wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu mpaka wiki ya nne nilivyoianza. Nafikiri kwa watu ambao mmekuwa mkinifuatilia, mmekuwa mkiangalia ni namna gani ambavyo nazidi kubadilika. Kila kitu huwa ni kizito, lakini mwalimu ameweza kuwa tu ananishauri mambo tofauti tofauti, bwana jitahidi, ndio hivyo kila kitu kuvumilia. Nimevumilia mpaka wiki hii ya nne. Kwa hiyo nitarudi Singida, lakini nikirudi Singida nitaenda kujipanga tena nirudi upya. Ningependa tu kuwasihi ndugu zangu, kwa wale ambao bado mnahitaji kutambua mchezo huu, muendelee kufuatilia ili kuhakikisha mnagundua vitu tofauti tofauti kutoka kwa mwalimu wangu Master Mfaume. Mnaweza mkaingia kwenye channel ya YouTube Master Mfaume mkaangalia vitu ambavyo mwalimu anakuwa anaviweka, lakini pia ili kuwa mnapata vitu vipya ni lazima usubscribe pale kwenye channel yake na usisahau kugonga kale kakengele. Lakini pia huwa tunashauri kwamba ni vyema ukatoa maoni yako ili kujua mwalimu ni kitu gani ambacho anakifanya au anafurahisha au pia anakikuza kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia mnaweza mkaingia kwenye ukurasa wa Instagram mkaandika Shaolin Temple TZ na ukapata kujua kuangalia ni vitu gani pia anaviweka kule vizuri. Karibuni sana.